Mujibu wa taarifa kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, mnyama anayeongezeka umaarufu sasa nchini ni Simba Tundu Lissu ambaye alizaliwa mkoani Dar es Salaam Zoo, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, eneo la Mwasonga Kigamboni. Alizaliwa Januari mosi mwaka 2018, hivyo kwa sasa ana umri wa miaka 7, na simba huyu ana asili ya hifadhi mchanganyiko za mapori ya akiba ya Grumeti na Ikorongo yanayopatikana katika mfumo ikolojia Serengeti kaskazini mwa Tanzania, ambako ndiko wazazi wake walikotokea kabla hawajahamishiwa Dar es Salaam Zoo. Hivyo Simba Tundu Lissu ni BORN TOWN. Tabia za Simba Lissu. Simba Tundu Lissu ni mnyama mwenye tabia za kipekee ikiwemo upole na mwenye urafiki kwa wageni wanaomtembelea katika bustani ya wanyamapori ya Dar es Salaam Zoo. Je, kuna wanyamapori wengine wenye majina ya viongozi? Jibu ni ndiyo, wapo wanyamapori nchini wenye majina ya viongozi na wengine wako katika hatua za mwisho kutangazwa, baadhi ya ambao wapo tayari na wengine wakiwa ni faru ni hawa hapa. A. Tanapa. 1. Faru Magufuli. 2. Faru Majaliwa. 3. Faru Samia yupo kwenye mchakato wa mwisho. 4. Faru Ummy Mwalimu. 5. Faru Janet Magufuli. Alafu 6. Faru Balozi Regine Hess. Lakini pia B. Ngorongoro. Kuna M6 Faru Pius Msekwa, M7 Faru Telele, M9 Faru Ndugai, M10 Faru Obama, M14 Faru Sokoine, M17 Faru Lemanya, F31 Faru Hillary Clinton. C. Tawa. 1 Faru Semfuko, 2 Faru Mabura, alafu 3 Faru Gloria. Kwa nini majina ya viongozi? Katika ulimwengu wa sayansi na uhifadhi ni kawaida baadhi ya wanyamapori hai au waliogunduliwa kupewa majina ya wagunduzi au watu mashuhuri duniani, wakiwemo wanasiasa, wasanii pamoja na wanasayansi. Utaratibu wa Tanzania ukoje? Nimeuliza katika mamlaka mbalimbali za uhifadhi, jibu ndiyo, zipo taratibu za mtu kupewa jina lake kwa wanyama au wataalamu kuamua kufanya hivyo kutokana na mchango wa mhusika na sababu nyingine. Wapo wafalme kama Charles wa tatu wa Uingereza, Bill Clinton, John F. Kennedy, Winston Churchill na wengine wengi ambao majina yao yamekuwa yakitumiwa kuita wanyama wa nyumbani na porini. Uamuzi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumuita simba huyu Tundu Lissu ni jambo la kawaida katika uhifadhi. Hii ni Global TV.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw. Bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.